Kesheni mkiomba.
Ni katika kanisa la ABC Mitaboni, kaunti ya Machakos, ambapo waumini walifurika kwenye ibada kunyenyekea na kumsifu Mwenyezi Mungu. Akiongoza ibada hiyo, Askofu Mkuu wa kanisa la Africa Brotherhood aliye pia mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini NCCK Dr. Timothy Ndambuki akaanza kwa kuwatuma katika huduma ya Mungu kwa makanisa tofauti ya ABC wanafunzi 22 waliohitimu katika somo la theolojia wa chuo kikuu cha Eastern Kenya Integrated College.
ABC Chamunyu Sub Pastorate, Ibeti Pastorate. Hongera, kafanye kazi nzuri. Evangelist John Mutuku Mwinde umetumwa ABC Meru Town, Meru Sub Pastorate.
Wanafunzi hao ambao sasa ni wateule wa Mungu walipewa ushauri nasaha na Askofu Mkuu wa kuwasaidia katika kutekeleza huduma ya Mwenyezi Mungu na kuwaongoza waumini kwa njia inayofaa.
Lihubiri neno, kwa sababu mtatoka hapa kulihubiri neno. Uwe tayari, ni lazima muwe tayari. Muko tayari kuhubiri neno?
Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki aliwataka kuwa tayari kwa kazi ya Mungu hata wakati mgumu wenye changamoto ili kuhakikisha huduma za kanisa zinasonga mbele.
Tunawatuma, lakini kwa kutumwa kwenu mtaenda kuhubiri neno, na ni lazima muwe tayari kuanzia saa hii, kwa sababu mnatakiwa kuhubiri kwa wakati ufaao na wakati usiofaa. I don't know whether you understand what that means. Yeah?
Aidha, Askofu Mkuu amewaomba waumini kuwaunga mkono wateule wote kanisani na kushirikiana kwa pamoja kufanikisha huduma ya Mwenyezi Mungu na kujitafutia baraka.
Na hata kama ni wakati usiotufaa, kama challenges za njaa, siku hii kuna economic constraint kali sana katika taifa letu. Yeah? Lakini tunasimama ima kwa sababu Yesu alituahidi atakuwa pamoja na, kwa sababu yu hai.
Caro Christopher, Undugu TV.